Karibu karibu tena katika raha za ubingwa ndani ya wiki nyingine ya kibingwa, wiki ya wakali wa kabumbu Tanzania, wiki ya mabingwa wa VPL kwa mara ya tatu mfululizo, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii ni TV ya mabingwa, Simba TV.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Sahau shangwe za jiji la kijani Mbeya baada ya wafalme wa nyika kutangaza rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Shangwe za kibingwa bingwa zikanoga zaidi pale Lindi ndani ya dimba la Majaliwa baada ya kukabidhiwa kombe la ubingwa, kombe la VPL, mali hiyo kwa mara ya tatu mfululizo.
Sasa kwenda kuvaa medali akiongoza pale kaimu mwenyekiti Mwina Saif Kargure Simba wa Yuda, sambamba na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Masingiza, Haji Sunday Manara msemaji wa Simba naye akienda kuvaa medali akifuatiwa na wachezaji na viongozi wengine waandamizi wa klabu ya Simba.
Nahodha huyo wa mwisho, nahodha.
Nahodha Ahmed Hussein Zimbwe Junior akienda kuvaa medali. Hakika imekuwa ni furaha na ni siku iliyotawaliwa na tabasamu. Ni vigumu sana kuona jino ambalo limefichwa kwa Simba, kuanzia kwa viongozi, mashabiki mpaka wachezaji, kwani ni siku ambayo wanafurahi mno, kwani wanakwenda kukabidhiwa mwari ule. Dilunga anaona hapana, nijiwaie mimi kwenda kujipigia selfie, japokuwa anakabidhiwa, lakini hakuna walimbovu kwenda kuvaa medali. Yusuf Mlipili ambaye ameanza leo hii katika kikosi cha kwanza katika nafasi ya ulinzi wa kati. Ibrahim Ajib Migomba akivaa medali kwa mara nyingine tena. Deogratias Kanda akivaa medali ya ubingwa pia kama ilivyokuwa kwa Mbrazili Gerson Fraga Vieira. Aishi Salum Manula, nilikwambia hakuna jino ambalo linafichwa, lakini kwa Haji Sunday Manara ni zaidi ya hapo. Yeye kuzirudi kwake anapofurahi huwa si jambo la kushangaza, hasa kwa Simba yake. Serge Pascal Wawa kama ilivyokuwa kwa meneja Patrick Roimam, MK14 akiwa na mabao 19 katika VPL mpaka sasa. Ipo nafasi ya kuongeza mingine, kwani bado kuna michezo ambayo imesalia minne ya kufanya idadi hiyo isomeke tofauti.
Nakuja hivi sasa DJ Mango, mbona ndio Simba. Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da.
Mwarami kocha wa golikipa.
Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, tunaishukuru kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi.
Ni furaha kweli kweli kwa mabingwa wa nchi wekundu wa Msimbazi Simba, Sven van der Broek na Matola wakienda kupiga selfie kwanza, kama ilivyokuwa kwa Adel Duran.
Ya Rabbi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiyame, maafisa
Naam.
Salma Abdallah try again naye ni miongoni mwa ambao wana furaha kweli kweli kwa siku hii ya leo, kwa timu yake kufanikiwa kutwaa ubingwa wa VPL kwa msimu 2019-2020.
amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu Sasumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa da,
Papa
DJ,
naipenda Simba
John Rafael Bocco, nahodha wa Simba,
DJ, DJ shikilia. Nahodha John Bocco anaenda kukabidhiwa kombe la ubingwa na Mheshimiwa Waziri
yeye ndio ambaye atakwenda kupewa taji lile na kulinyanyua,
Dr. Hamis Kigwangalla.
na anayefanya hivyo ni mgeni rasmi wa siku ya leo, Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla,
wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama,
Naam. Simba tukae pamoja kwenye kusherehekea.
akienda kukabidhiwa kombe lile tayari kwa kulikabidhi kwa Simba.
Simba tukae pamoja kwa ajili ya kusherehekea kombe baada ya kukabidhiwa kwa nahodha.
Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka nchini TFF, sambamba na
kwetu asiyame,
Naam.
viongozi wengine
Mheshimiwa Waziri
wa wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania bara.
amekamata kikombe cha ubingwa wa ligi sambamba
Mheshimiwa Kigwangalla tayari amekwisha lishika taji lile, anataka kulinyanyua yeye.
na wakilishi kutoka Vodacom na KCB.
Anajua kwamba hapana, kumbe anatakiwa kulikabidhi kwa nahodha wa Simba Papa John Rafael Bocco.
Naam. Mheshimiwa Waziri sasa anamkabidhi, anakwenda kumkabidhi Kombe la ubingwa,
Ni furaha sana
Ameleta
nahodha wa Simba Sports Club John Bocco.
Yuko tayari kabisa nahodha John Raphael Bocco,
na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango.
na anakwenda kulikamata akikabidhiwa. Ni ishara kwamba rasmi ni mabingwa wa VPL msimu wa 2019-2020, na si wengine ni Simba Sports Club.
Naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, wenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da. Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, Mlisho akipewa pasi wala hafanyi makosa, anampasia Okwi Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanakamilisha marathon ama mbio ndefu zile za msimu 2019-2020 kwa taji la VPL, na tayari wamekwenda kusanyika wachezaji wote pale kwa ajili ya kwenda kufurahia nalo.
Naipenda Simba mshabiki wa da, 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 naipenda Simba mshabiki wa da,
Ni mnyama Simba ambaye anatwaa taji la 21 la Tanzania bara. Hakika umekuwa ni msimu mzuri kwao
Simba Sports Club
na furaha yao inaonekana
naipenda Simba mshabiki wa da,
wakisherehekea ubingwa
katika mili na sura zao.
mshabiki wa da,
wa 2019-20.
Piga kelele kwa Simba yake.
naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa
Hongera Simba Sports Club na Ligi Kuu Tanzania kwa msimu wa tatu mfululizo.
Linakwenda kuwa la kwao rasmi
da,
Hongera sana Simba Sports Club.
sasa baada ya kulitwaa kwa mara ya tatu mfululizo.
naipenda Simba mshabiki wa da, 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 naipenda Simba mshabiki wa da.
Wamekuwa na misimu mitatu bora ambayo inawafanya kutwaa mataji matatu ya ligi kuu ya Tanzania bara. Wanafurahi wachezaji wa Simba, anafurahi Mwina Seif Kaduguda. Naam, Luis Jose Miquissone msimu wake wa kwanza umekuwa wa neema. Amekuwa na msimu mzuri na anakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaandika historia ya kwenda kutwaa ubingwa kwa Simba kwa msimu 2019-2020. Ni mchezaji mwenye viweka MK14, kinara mabao wa Simba na wa ligi. Usishangae akakimbia nalo uwanja mzima. Ni furaha kwelikweli kwa Simba, na wakionyesha kwa kucheza, wakionyesha kwa kuimba. Bernard David Kakolanya, Ibrahim Ajib Migomba naye pia Akili Tabaruk. Naam, amekuwa na msimu mzuri pia, na
Tunaishukuru Kili kuisajili Simba, tunaishukuru Kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi.
msimu mzuri kwake ukionekana kwa kutoa ubingwa huu kwa mara nyingine tena, akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya Rabbi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kweka siyame, maafisa ngo amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango.
Furaha kweli kweli ikiwa inaonyeshwa katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa kwa wekundu wa Msimbazi kukabidhiwa rasmi taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara,
Naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da.
na ilishakamilika kitambo tu tangu walipopata sare bila kufungana dhidi ya Tanzania Prisons, na hawajaruhusu kufungwa tangu hapo, kwani sare iliyofuata ni ya bila bila dhidi ya Ndanda Sports Club, na sare nyingine wameipata hapa dhidi ya Namungo Football Club, wakiendeleza furaha.
Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, anampasia Okwi Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji. Naipenda Simba mshabiki wa da.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Ubingwa una mabingwa wake, Simba Sports Club ina wakali wake. Baada ya kupokea lile taji la heshima, taji la VPL, John Raphael Bocco, nahodha striker moto wa wekundu wa Msimbazi, kwa niaba ya wachezaji anasema wamefurahi sana na asante kwenu wana Simba.
Wachezaji wenzangu kwa kazi kubwa waliofanya toka mwanzo wa msimu na kuweza kulazimisha kuweza kupata mafanikio haya. Pia niwashukuru viongozi wetu kwa jitihada zao zote wamezotufanyia kwa kuweza kuturahisishia sisi, kutuwekea mazingira mazuri kuweza kufanya kazi, na pia nashukuru sana mashabiki wetu wanaojitoa kwa kweli kwa toka mwanzo wa msimu, tukiwepo nyumbani pia tukiwepo ugenini, wanajitokeza kwa wingi sana. Niseme wao pia ni moja ya changamoto, ni chachu ya sisi kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaomba waendelee kuwa na moyo huu kwa klabu yao na waendelee kujitolea kwa msimu ujao na msimu unaokuja, ili klabu yetu izidi kuweza kupata vikombe vingi na mafanikio mengi zaidi.
Simba Sports Club, chama la kibingwa, sasa macho ni kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Yes, wekundu wa Msimbazi uso kwa uso na mtani wao wa jadi kwenye hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Mabingwa wanasema bahati hairudi mara mbili, rangi nyekundu na nyeupe kutawala anga la ubingwa haikwepeki. Lengo ni lile lile, kutoa mataji yote msimu huu. Wenyewe wanasema ushindi Msimbazi ndio mahala pake.
Kwa kweli itakuwa mechi nzuri, mechi nzuri sana Simba na Yanga. Timu zinacheza kidogo mpira unaofanana. Yanga siku hizi baada ya kupata kocha mpya nao wanacheza viungo wengi, wanapiga pasi nyingi. Simba ndio utamaduni wetu kupiga pasi nyingi. Kwa kweli ninavyoona utakuwa ni mpira ambao utakuwa ni wa burudani sana, lakini kwa sababu ni mtoano, ni cup game, mshindi lazima apatikane. Kwa hiyo ushindani utaongezeka tofauti na ligi ambapo unasema imefika dakika ya 80 ya 90 pengine nipiganie iwe draw nipate point moja. Lakini mechi hii haina draw, lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo tunategemea kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 itakuwa ni mechi kabambe sana, na kama hatutafungana basi tukienda kwenye extra time hatimaye penalty, mshindi lazima apatikane. Lakini mimi ninavyoona kwa ubora wa timu bado naipa nafasi Simba kushinda, kwa sababu pia ni timu ambayo imecheza mechi nyingi vizuri zaidi, ina wachezaji wazoefu zaidi, ina wachezaji imekaa pamoja muda mrefu zaidi. Yanga kidogo wamebadilisha badilisha sana timu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mimi karata yangu naiweka kwa Simba, japo katika dabi lolote linaweza kutokea.
Wenye Simba yao nao wanasema hapo ni mtu taifa. Safari hii ni nusu fainali mpaka fainali Azam Sports Federation Cup.
Kwa jina naitwa Daudi Simba, ni mkuu wa msafara wa kamati ya Roho Mbaya. Tumekuja kutokea Dar es Salaam, tumeanzia Mtwara na sasa hivi tumekuja Lindi kwa ajili ya kuchukua kombe letu. Tunafurahi sana kama sisi washabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwa kuchukua kombe mara tatu mfululizo.
Wana Simba, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mikono juu, wanangu mikono juu, mikono juu. Weshikilia chini mwanangu, cheza singeli. Weshikilia chini mwanangu, cheza singeli. Haya, bori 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 bo bo bori bori bo. Bori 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 bo bo bori bori bo. Bori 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 bo bo bori bori bo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Hata mkinuna ubingwa tumechukua. Nataka kombe letu leo. Hata mkinuna ubingwa tushachukua. Nataka kombe letu. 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 Hata mkinuna ubingwa tushachukua. Nataka kombe letu.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Mabingwa ni mabingwa tu. Malkia wa Nyika Simba Queens nao gari limewaka, mabao 5 tu, watani chali.
Ni mabao mawili ya Mwana Hamis Omar Shurua, mawili ya Opa Clement na moja la Joel Bukuru yakatosha kuipa Simba Queens dakika 90 tamu za ligi kuu ya soka wanawake. Mabingwa ni mabingwa tu. Nikulete nyuma kidogo, ushindi wa Simba Queens ulianzia hapa.
Sisi tunasema kwamba nashukuru Mungu mpaka kufikia siku ya leo, lakini vile vile wanasema kwamba yaliyopita yamepita, kwa maana hiyo ni mechi nyingine ya nyuma tayari ishapita muda wake. Mas tupo hapa kutafuta pointi tatu ili kufikia malengo yetu ya katika msimu ambao tumejiwekea kuweza kuchukua ubingwa.
Au pengine mashabiki na wapenzi wa Simba wategemee nini sasa baada ya dakika 90?
Ni moja ushirikiano wa support timu yao. Tunachotaka kukifanya leo kwamba tuwafungulie njia kaka zetu, kwa maana leo tupate pointi tatu na Jumapili tumalize wiki vizuri. Kwa maana tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kwa support timu na kile ambacho tumekionyesha kwa wachezaji basi pia waweze kukifanyia pale uwanjani, na imani kubwa kwamba wachezaji wana hari na wanatamani mechi ya leo kupata pointi tatu.
Ndio mechi ya kuwa sisi hapa kwenda kuwa mabingwa au kutokuwa mabingwa. Kwa hiyo lazima tujitolee kufa na kupona ili tutafute ile pale tulipo kwenye nafasi ambayo mpaka sasa ndio bado tunaongoza kwa pointi 3. Kwa hiyo lazima tuitetee zile pointi 3 mpaka inapofikia mwisho wa ligi.
Mimi nimejiandaa vizuri, pia timu kama timu tumejiandaa vizuri. Tuna imani tutaenda kufanya vizuri. Ni kujituma, kufuata maelekezo ya mwalimu, ushirikiano na wenzangu, kwa sababu mimi ni striker, kazi yangu kushinda, tashinda.
Cha kwanza kabisa watarajie ushindi. Ushindi lazima. Timu yangu ipo vizuri, nimejiandaa vizuri.
Kwanza mchezo wa leo ni mchezo mgumu, ni dabi, na isitoshe ni watani wa jadi. Ila kwa upande wangu naona kama kawaida kihali ya mchezo. Ni mchezo wa kawaida kwa sababu ni moja ya timu ambazo kama zingine tu. Tumejipanga vizuri na tutakabiliana nao kupitia vile tulivyofundishwa na walimu wetu. Tunawaheshimu kwanza. Pia siwezi kujisifia sisi wenyewe, ila naamini kwa kikosi chetu tutawafunga Yanga. Naamini hilo. Natarajia goli kufungwa na Opa, Asha Jafari, Mwanahamisi. Natarajia wao watashinda. Mashabiki wajitokeze, yani wajitokeze kwa wingi, wasichoke kui support Simba Queens. Japo ndipo sasa hivi wanajitokeza tokeza, lakini bado kiwango kile kipo chini chini sana, yani sio kama kwa wanaume. Tunahitaji kiwango kifike kisizidi hata idadi ya wanaume, ila kiwe kidogo, atupishani sana wanaume, wazidi kutusupport, kwani naamini support yao itatufanya sisi tufanye vizuri zaidi na kuwaletea matokeo mazuri zaidi.
Wanachama, mashabiki na wadau wa mabingwa, taifa ni machinjio, ng'ombe hatoki hai. Nusu fainali imeisha, tukutane fainali Azam Sports Federation Cup. Hii ni Simba TV. Asante kwa kuwa shabiki na mwanachama haswa wa machampion wa nchi, Simba Sports Club. This is Simba Brother.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
To die for.